Yeah, karibu sana I say, karibu sana kupitia Ujasiriamali. Hii ni Gawaza Brain Channel na mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you sana kwa walionifahamu, thank you sana kwa ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu GawazaBrain. Ikiwa wewe hujafanya hivyo, basi tumia nafasi hii kusubscribe kwa sababu update nyingi hazitakupita. Na leo tutatengeneza hand wash gel. Ni katika video ya mwanzo nimeshaelezeaga vifaa na hii video ya pili tunafanya production. Na unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu 0718567689 06848863138 au namba yangu ya Vodacom 0753286313. Nakumbusha tu kuna kusubscribe, kuna umuhimu sana kufanya hivyo. Hii ni GawazaBrain Channel. Thank you, twende pamoja. Kuna vifaa automatically vinahusika. Cha kwanza sulfonic acid, tutakuwa na stress, tutakuwa na soda ash light, tutakuwa na glycerin, tutakuwa na CDE, tutakuwa na sodium sulfate, tutakuwa na sodium chloride ambayo ndio chumvi ya mawe, tutakuwa na color ambayo ni rangi, tutakuwa na perfume ambayo ni fragrance, na mwisho kabisa tutakuwa na asali ambayo itakuja kufukumake tiba yetu katika shower liquid gel. Na kwa kuwa sisi tulishatengeneza sabuni ya maji, kwa sababu vifaa vyote nilivyovitaja hivyo vinaunda sabuni ya maji. Sasa sisi tulishatengeneza, tukao haina haja na tukataka rangi hii, shower gel yetu itokee rangi hii. Sema kuna some mistake zilitokea katika utengenezaji wa shower gel na nitakwambia hapo mbele. Kwa mtu ambaye atakuwa na observe vizuri atagundua mistake ambayo imetokea. Na mimi sitakutajia vipimo kwamba unaanza hiki, unafuata hiki, unafuata hiki, sitakutajia. So mimi nitaenda direct katika on the process of production. Labda let's say anza na kuandaa kifaa. Just second stage unatakiwa umimine labda sabuni yako ya maji. Ya third stage unatakiwa umix labda na soda ash, unatakiwa umix labda na glycerin. Hizo zote mimi nitazivunja, sitaelezea hivyo kwa kina ndani ndani. Kwa hiyo nitaelezea in general kwamba anataka atengeneze anatakiwa aanze hapa amalizie hapa. Na ndio hivyo hivyo nitakachokifanya na hakuna cha kubadilisha. Tutaandaa kifaa, just the first stage ndio ambayo tutaanza nayo. In second stage tutamimina sabuni yetu ambayo tutakuwa tunaitumia katika utengenezaji wetu. And the third stage itakuwa ni kumimina asali katika kile chombo. Sasa katika kile chombo. Sasa make sure asali unayomimina inatakiwa iwe na nguvu sawa na sabuni unayotengeneza. Utajuaje? Kuna some measurement ya vipimo kwamba sabuni unayotengeneza isiwe nyingi kuliko kushinda asali, au asali unayotengeneza isiwe na nguvu nyingi kuliko sabuni. Kuna vipimo hapo. Katika vitabu vyangu mimi nimeandika vipimo vyote kwamba measure some salt kiasi fulani and just measure some honey in how amount. Kwa uta measure kiwango cha asali fulani, uta measure na kiwango cha sabuni, uta mix kwa pamoja, then utatia olive oil. Nilishaelezea katika video ya mwanzo kuhusu olive oil. Sio lazima mtu atumie hii hapa, mimi natumia mimi. Mwingine anataka kutumia aloe vera gel. Sisi tulikuwa tuna aloe vera gel, so you have to make to put this one. Sisi tukaimimina hii. Sasa tulipokuja kumimina hii, kuna matatizo yalijitokeza. Miongoni mwa matatizo ni sabuni ikaja ikashuka kiwango cha uzito. Kwa kuwa tulikuwa wote wataalamu, kuna tukafanya adjustment tukarudisha katika ubora wake, lakini ilisumbua sana. Kwa hiyo nilichokuja kugundua mimi kwamba ingredient inayoingia ya tiba ikizidi au ikiingia si haina quality sawa na sabuni, inakuwa ni shida katika shower gel yako. Kwa mtu anaye observe vizuri hapa, angalia sabuni na dilute inaenda inapungua uzito na inabadilika rangi. So why this? Kwa sababu ya hii olive oil ambayo tuliitia. Kwa kushauri, tumia aloe vera gel ambayo utakuwa umeitengeneza wewe mwenyewe na pata vipimo vilivyokuwa sahihi. Vipimo utavipata wapi? Mimi nitakuuzia vipimo, sitakupa for free. Kuna kitabu changu kipo kina vipimo. So kama utaona umuhimu wa hii kitu na unahitaji vipimo zaidi vizuri, ambao unaweza kutoa kitu kitakuwa bora kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya uchumi, so you have to pay for the book. Utalipia kitabu hicho shilingi 10,000 na utapata full video na utapata full classes na full lessons kupitia YouTube, kupitia kitabu ndani ya kitabu hicho cha soft copy. Kitabu kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali, nitakielezea hapo mbele. Shukrani sana. Mimi ni Mohamed Gawaza. Nipigie kwa namba zangu za simu kama kuna swali, kuna changamoto, nipigie tu, tutafahamishana vizuri. Kitabu ni hichi hapa, buku 10 tu, Mwongozo kwa Wajasiriamali. So you have to pay it in order to get this book. Kama unakihitaji niambie, upo wapi, unaitwa nani, unahitaji kitabu hichi kwa sababu gani? Nitakufahamisha. Kitabu kina masomo mengi ndani yake, zaidi ya masomo 31 yamezungumzwa ndani ya kitabu hichi hapa.
Kama umeshinda hiki cha 10,000 basi nunua hiki hapa cha shilingi 7,000, lakini hichi kina some classes, kina masomo baadhi tu kama 20 hivi. Shower gel hamna ndani ya kitabu, sabuni za tiba hakuna ndani ya kitabu. So lipia kwa ajili ya kupata kitabu hichi shilingi 7,000, kile cha kwanza shilingi 10,000. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu kusubscribe ndio issue, ndio kitu cha muhimu ambacho mimi nakuwa prestige, nakuwa na furaha kunako kufanya hicho kitu. Tuna matukio mengi sana ambayo tumeshakuyafanya. Hayo yote unayoona mimi ni picha zangu ambazo na matukio yangu. Naitwa Mohamed Gawaza. See you next time. Thank you, thank you. Shika, shukran sana sana sana.